Itafika wakati anaanza kubadilisha mambo. Ah, enda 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 enda. Mi sitaki hivyo. Mi nataka kama ananipenda nipende tu saa niambie. Unajua mi nataka mtoto sababu nitapata hata ID ya Kenya.
Oh, ukipata mtoto Mkenya utakuwa na ID ya Mkenya.
Nitakuwa sasa Mkenya.
Mm.
Mhm.
Namuelewa.
Unapenda pombe?
Mimi si mlevi.
Wewe si mlevi. Pesa zako sana sana unafikiria kufanyia nayo nini?
Nikaona umenimama, umeni nice.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze leo niko hii mtaa maze. Leo nimejoiniwa hapa maze na wase wangu wa power. Wase walikuwa kwa show maze. Niko na dem, alikuwa kwa show maze mara mingi na finally aka change mind akasema maze wazazi wamesema hivi na hivi, at least hataki sasa kukaa, nataka kijana, unaona. So mimi naye nikaamua nicheze maze, venye tunasemanga maze, kawaida yetu wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So after tumekuwa kwa show, kuna jamaa wangu wa power pia alikuja kwa show maze, but venye walikutana kwa show akaniambia maze Sentava, wanaona wako sawa, tunaweza weka kamera tuone kama hii kitu inaweza work. So mimi nikaamua nicheze kama mimi because wako area na Eunice yako na jamaa yangu pia yako, tuone venye kunaenda. Ehe. So bro, hebu jiintroduce sasa kwa wenye wakujua unaitwa nani?
Mimi naitwa Kevo.
Mm.
Mimi nimezaliwa Makadara. Hii ndio area code yangu.
Mm.
Nimelelewa huku. So huku ndo home.
Mm. So wewe ni msee wa Makadara.
Makadara.
Mm.
Huku ndo home, huku ndo base sasa.
Mm. Ehe. Mrembo. Mambo.
Poa.
Kwani sauti imeenda wapi leo?
Mi niko na sauti.
Yeah?
Mm.
Uko na nini?
Niko na sauti.
Mm. So guys maze, kuna watu walikuwa na comment maze, ati hehe. Sasa kwa wenye hawakujui maybe unaitwa nani?
Mi naitwa Eunice.
Mm.
Mm.
Unaitwa Eunice ndio? Alafu tuko hapa na Kevo. Sasa guys maze, mlikuwa mna comment mbona video za Eunice, kama umewatch video za Eunice maze akiongea Kiswahili inaendanga hivi, si ndio? So hebu Eunice maybe ambia watu your originality, watu wajue unatoka wapi.
Okay guys, mi natoka UG. Unaona hii Kiswahili yenye ninaongea ni fake. So watu wanashinda wakinichekelea Kiswahili yangu. So mimi ni wa UG. So hii Kiswahili najifunza tu. Na mi sitaki kuachilia Kiswahili. Nataka hadi nijue. Yeah.
Mm. So maze Eunice kwao ni Uganda but sasa anafanyanga kazi Kenya, si ndio? Sasa watu walikuwa na comment hapo na hii Kiswahili ya Eunice anaongea ni kama anaokota maneno akiweka pamoja. So leo akaamua a block hapa, si ndio? Because alikuwa anajivunia anataka, ulikuwa umesema unataka ukuwe Mkenya sasa.
Mi nataka nikuwe Mkenya. Nataka nipate mbaba anioe, tuzae na yeye na watoto, nikuwe Mkenya.
Mm. So unataka upate chali Mkenya akuoe mzae na yeye watoto ukuwe sasa Mkenya, si ndio? Ehe. Sasa Eunice, ulikuwa kwa show maze, ukasema first likumbusha watu nini ilifanyika hapo nyuma ndio ukaamua sasa unataka kijana.
Wazazi wangu walikataa nioleke na guka na mimi nilikuwa nataka guka.
Mm.
Ah.
Mm.
Hivyo tu.
Mm. So ukaamua ukasema tujaribu kama kijana ako anaweza nini, si ndio? Sasa nilikuwa na ndugu yangu hapa pia tulikuwa naye kwa show, Kevin, si ndio? So Kevin pia akaniambia maze ameona Eunice ako sawa, kama anaweza ita Eunice, tuone kama maybe wanaweza toana sasa kwa so wanaitanga kwa soko ama aje? Juu huyu amekuwa kwa show, huyu amekuwa kwa show, kama wanaweza patana wapendane, at least watoke kwa show, at least wapee wengine nafasi, si ndio? Sasa bro, nataka uongeleshe Eunice, umuongeleshe, alafu niambie Sentava Eunice ako sawa because ulikuwa umesema anaonekana ako sawa kwa kama venye alikuwa, si ndio? Venye lodge show, si ndio? Uniambie Sentava Eunice ako sawa, naweza connect na ama Sentava Eunice hayuko sawa, nilimuona kwa video alikuwa different, unipe mtu mwingine. Uko sawa?
Niko sawa.
Ehe. Eunice uko ready?
Mi niko ready, niko tu ready hata saa hii.
Mm. Haya songa bro. Eunice ako ready hata saa hii.
Mi niko ready.
Mm.
Mhm.
Mm.
So mimi naitwa Kevo. Niliwatch movie video zako pale online. So nikaamua nikutafute. Mi nimekuwa single, niko ready. Hope we ni mtu mwenye uko serious, ni mtu mwenye uko straightforward sana, si ndio? Nikaona umenimama, umeni nice. Okay, nilikuwa nataka sikuwa nimetaja kuhusu other countries, of which nilikuwa nimetaja taja Kenya, but sikuwa nimetaja outside country. So wakati niliconsult nikaambiwa si Mkenya, of which is good. Ni vizuri kuvuka boundary bado. So sijui kama utaniitikia, ukiniitikia ni sawa.
Tuunganishwe, tutoke soko, tutoe jamu.
Sawa, uko na miaka ngapi kwanza nikuulize?
7.
27. Ayo iko sasa. Sasa vile nimeona uko na hii, hakuna shida. Already hata you are mine. Oh. Aki guys, guy, aki mimi nimepata.
Uturudi kwa hii soko kweli?
Twende kwanza tuongee tukubaliane, lakini chenye mimi nataka hebu tukubaliane hapa mbele za watu. Mimi sipendi chali ambaye ananiitisha itisha pesa kila time. Nipee pesa, nipee pesa. Na wao hakuna kitu ananinunulia. Cha tatu, sipendi unaenda kwa bar. Unamaliza pesa zako kwa marafiki. Tukubaliane, niambie unapenda pombe?
Mimi si mlevi.
Wewe si mlevi. Pesa zako sana sana unafikiria kufanyia nayo nini?
Mimi mtu wa biashara.
Ah, thank Lord. Mungu tu ameniletea yenye nilikuwa nataka. Serious.
Serious.
Sasa si ni ready tu nikupeleke kwa wazazi wangu.
Tutapanga hiyo nyuma ya tent.
Na harusi aki mimi nataka harusi. Aki mimi naonanga tu watu wakifanya harusi.
Hizo zote tutaongelea nyuma ya tent.
Lakini mimi nataka tu useme sahi kama utafanya harusi na mimi. Upromise watu ndio usione wademu wengine.
Si tukilipa mahari tunafanya harusi ama unaona aje?
Ah, mimi nataka harusi, so we promise watu.
Gani? Kenya kuna harusi tatu. Kenya kuna harusi ile ya kijiji, kuna harusi ya kanisa na kuna harusi ya serikali. Sasa unataka gani?
Mimi napenda sana harusi. Nashindanga nikiendanga kwa maharusi za watu nikiomba tu.
Gani? Gani?
Sasa hata eh?
Gani? Nimekwambia kuna tatu. Kuna moja ni ya kijiji inaitwa Ruracio. Ingine ni ya kanisa na ya tatu ni ya serikali, alafu mnatengeneza party. Sasa unaongelea kuhusu gani?
Ah, mimi nataka ya church. Naendanga Catholic.
Catholic. Sasa si tumemaliza.
Ai, hata wewe ni Mkatoliki, mimi ni Mkatoliki. We! Eh, hiyo ni poa.
Sasa unaona tuna match.
Hebu nikuulize. Ni sawa. Kuna baba wengine wanavanga mavitu zingine fani fani hivi. So nilikuwa nadhania hata umevaa.
Gani?
Hebu acha nichungulie kama umevaa.
Gani hiyo?
Guy. Oh, hiyo wewe uko sawa. Kuna zile vitu zenye wababa wanavanga, unashinda mtu amevaa vitu zimejaa hapa. Nilikuwa nadhania umevaa.
Mimi niko venye niko hivi.
Ah.
Eh, venye tu niko hivi ndio
Eh, ni sawa. Uko sawa. Sentava mimi nimeona huyu ako sawa. Tutaenda tuongee, lakini akikataa mambo ya harusi mimi namuacha. Mimi nashindanga nikiwatchiwa.
Tushakubaliana hapa.
Si ndio, lakini mimi nataka harusi, lazima unioe na mahali.
Sasa tumemaliza ama bado?
Sasa nimuulize eh?
Guys, huyu lazima apeleke mahali kwetu. Mama yangu alinifunza kupika, alinifunza kulima, alinifunza, unajua mafi ya ng'ombe, unatengeleza hivi nyumba. Sasa alinifunza hizo kazi zote. So hizo kazi zote zenye alinifunza, sitaki tu ni disappoint na kijana ambaye ananioa na peleki kitu hata kwetu. Si heri tu ni msurprise, tupeleke mali.
Si kila kitu watu wanapanga.
Si ndio, si tutaenda tupange. Sasa niambie sahi kama tuta.
Si tushakubaliana, siko sawa?
Ni sawa.
Hiyo tushamaliza hivyo.
Sasa
Lakini tena
juu unajua nafaa mmalize maneno hapa ndio mkienda tukue sure wako sure amejua, si ndio?
lakini si ndio muulize kama kuna kitu inamfinyilia afunguke roho saa hii hapa. Asikuje nyuma ya tenda na kuuliza. Mwambie aulize saa hii.
So Eunice, wewe uliza tu ile maswali yote ile yenye unataka kuuliza because unajua tukitoka hapo watu watajua wewe umepata mtu
Yote yenye unataka hapa.
Kwenyu ni wapi?
alafu
Vihiga. Si nilisema ni Vihiga.
Niiga. Eh, kiuko ni sawa tu.
Vihiga siko karibu na
Na wewe ni mkabila gani? By the way, mimi nakuanga na maswali eh?
hafu ya Mkikuyu na Mluya.
Mkikuyu. Sasa wewe ni Mkikuyu Mluya.
Si wewe, si mimi ni Mkenya, wewe ni Muganda.
Sasa inamaanisha nini?
Sasa sivyo
Unamaanisha wewe ni Mluya pande moja, wewe ni Mkikuyu pande moja?
wazazi hivyo.
Ai, come on, niambie kama wewe ni Mluya, wewe ni Mluya. Si hii side ni
Sikia, sikia. Sasa iwe si ni Mkenya na Mluya.
mimi ni Muyuji, mimi si Mkenya.
Alafu unaolewa kwa Mkenya.
Eh?
Sasa ukizaa mtoto atakwambia kwa kina mam ni Uganda, kwa kina baba ni Kenya. Sasa kwa kina mama ya
Ah, sasa niambie wewe ni Mkikuyu ama wewe ni Mluya?
mimi ni Mluya.
Eh, sawa. Sasa hapo nimetosheka.
Swali lingine nataka kujua, kofia ni lazima.
Swali lingine, kwa nini unapenda kuvaa kofia na mimi napenda?
Kofia hata unaona hii jua. Unaona hii jua?
Ama nikuulize ama sasa nilikuwa nadhania ati uko na kipara, that's why umeficha.
Kofia ni weekend. Weekend lazima. Si unaona ndio maana niko na short.
By the way, acha nikwambie, mama yangu apendangi wachali wenye wanavaa kofia sana. Wanasemanga sijui hao watu wanafichanga face.
Kutoka Monday mpaka Friday watu wavangi kofia. Unaelewa? Kutoka Kutoka Monday to Friday kwa sababu hiyo ni time ya kazi na kupiga kazi. Weekend ni hiyo time tu. Hata wewe huwezi vaa suti kutoka asubuhi mpaka kutoka Monday mpaka Monday, si ndio? Huwezi kuna tembea hivi kutoka Monday mpaka Monday. Juu kuna zile nguo, kuna nguo za kulala, kuna nguo za kuamka, si ndio? Umeelewa sasa?
Sasa si sasa nikupeleke, itabidi sasa nikupeleke kwa mama yangu akuone.
Tutapanga yote.
Lakini sa shida ni mimi nataka mtoto next week. Nataka nipate mimba next week. By next year nataka mtoto.
So umesema unaenda Christmas.
Si nitarudi mimi mama yangu, mi nataka mtoto.
Christmas ni lini?
So bro, Eunice ako aje?
Eunice ako poa. Ni mtu fun. Unasikia moja ni mtu mzuri, ni mtu wa kujiongelea. Mtu mzuri ni ule mtu anaongea, unamuelewa, lakini mtu wa kuficha ficha story si mtu mpoa. So that unamuelewa in and out, anataka nini, nini hapendi. So unaona kumguide ni rahisi sana. So akikasirika unajua mtu amekasirika. Akiwa sawa unajua mtu ako sawa, ako sawa.
Ako sawa.
Hata akigonjeka utajua hapana mtu hayuko sawa. Juu ukimwangalia unaona tu au mtu hapana yuko sawa. So ni vizuri mtu kuongea, kujiongea, ana speak out. Hiyo ndio kitu nimempendea nayo. Ni mtu honest yani, mtu open.
Ehe, Eunice, Kevo ako aje?
Ako poa, mi nimempenda.
So mko sawa leo tufinalize tuseme Connect Show is tick.
Ametoa.
Eh? Ametosha, si ndio?
Ametosha, ako poa. Uko fine. Uko fine mama. Sawa.
Niko fine, lakini sasa mi namwambia mi nataka mtoto.
Haina shida. Sasa hiyo tutaongelea nyuma ya tent.
Sasa hii mapenzi yenyu mnataka kuanza kushika, eh?
Si unajua huyu anaongelea kuhusu
Mnataka kushikana mbele ya kamera, eh?
Unajua, wacha nikwambie kwa nini nimesema hivyo. Itafika wakati anaanza kubadilisha mambo. Ah, enda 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 enda. Mi sitaki hivyo. Mi nataka kama ananipenda nipende tu saa niambie. Unajua mi nataka mtoto sababu nitapata hata ID ya Kenya. Nitakuwa sasa
Oh, ukipata mtoto Mkenya utakuwa na idea Mkenya.
Mkenya.
Namuelewa, najua hiyo kitu anaongelea yote. Najua nimefanya law naelewa. So najua kuna ile kitu inaitwa marriage procedure of which anataka kuwa part of Kenya. Unaona? So watu wenye hawezi muelewa huko nje watamjudge. Of which maybe amekaa Kenya, anaona life ya Kenya maybe ni tamu kwake. Unaona? So the only thing inaweza mhold in Kenya is through registration. Hiyo ni one of which hajafikisha registration because lazima achukue 10 years. Two is through marriage, kuna procedure yake, and through is by registration. So kwa sababu anaongelea kuhusu mtoto, haizi blockiwa na government of Kenya because ako na mtoto wake huko, ni right yake kuona mtoto wake.
Mtoto wako.
That's why unasikia akiongelea mambo ya mtoto sana.
Oh.
So mimi namuelewa, nimemuelewa, nimefanya law, nimemuelewa, namuelewa.
So tuseme nyinyi mnaelewana, mnaelewa hiyo mambo yote.
Nimeelewa. Nimeelewa statement yake. So ukisikia naongelea kuhusu mambo ya mtoto, akona reason. Na mimi siwezi kataa. Si mtoto mnapata mnalea. Haina shida. Unajua mtu mzuri mtu anaongelea hapa so that isifike pale nje arudi kwako akaambia huyu kijana alikuwa hivi na hivi na hivi. Juu kuna ule mwanaume mwenye anataka kudate lakini hataki watoto. Unaona? Na maybe na kuna maybe kuna ule dem pia anataka kudate na hana mtoto, anataki mtoto tena.
Hana mtoto.
Unaona? So yako open chenye anataka. Ndio maana nimekuambia mtu mwenye ako open kama huyu kumhandle inakuanga rahisi sana because unajua ile kitu anataka. So unamguide tu through. Hivi ndio iko, hivi ndio iko. So hiyo ingine yote nitamuassist pole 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 pole. Then but I think ilikuwa tu God because nilimuona nikiingia asubuhi but sikuwa najua nakuja kwa hii show. Nilimuona na present fulani hivi. Sikumuongelesha juu nilikuwa nakuja dating site. Sasa imagine ningekuwa nakuja dating site alafu ningekuwa nimeongea naye kando tena nikuje nikuongeleshe. Unaona ingekuwa awkward sana.
Ingekuwa sana.
Sasa hata mimi sikuwa najua because mimi najiheshimu sana. Na nimekuwa single all this time. Nilikuwa na sababu. Unaona? So nitamsaidia with everything that I can to make sure atashika line tu pole pole.
Uko sawa.
Mimi si mtu violent, sipendi mtu wa kelele na mimi mwenyewe si wa kelele.
Hata mi sipendi kelele. Kwanza mi mtu ananipigia kelele. Ananipigia kelele leo, kesho asubuhi hataniona. Ananiona kwa shosho wake.
Hata anakupigia kesho asubuhi.
Ataniona kwa shosho yenye anazaa mama yake. Nitaescape kabla hajaniona, alafu niende kwa shosho yenye anazaa mama yake nikae na yeye. Alafu akuja nipigie kwanza magoti ndio nimsamehe.
Guys maze, mwelewe Eunice, Kiswahili yake ni ya Uganda.
Magoti unajua inamaanisha magoti.
Eh? Sasa akisema vitu zingine, mjaribu kumwelewa. Eh.
Unajua Waganda wanapiganga magoti everything wakifanya. So ndio maana naongelea kuhusu magoti. So unajua ukiwa kwa culture yao, ndio maana nimekuambia mimi naelewa kile kitu yenye anaongea. Au everything wakifanya wanapiga magoti in the name of not kukuabudu but as a respect. Unaona? So unajua kama mimi tunataka tuengage in into a relationship of marriage, pia mimi nikienda huko, unajua lazima ufanye respect zao pia, unaonyesha pia hata wewe uko na ile maadili hiyo hivyo sasa.
Hizo
Inaingiana. So I'm happy. It was my first trial. I'll try to look for her. I'll try, yeah.
Ehe, guys maze, eh? Kama uko hapo nje, umeona jamaa, umeona dem kwa show na amekubamba, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona huyo dem ameweza, nataka kuconnect naye. Ama Sentava maze, niko single, nataka mtu nitacheza kama mimi. So connect ya leo, Eunice and Kevin, we wish you happy life ahead. Akikusumbua ama akikuwa na tashishi ukuje niambie. Akikusumbua ama akiwa na tashishi ukuje uniambie. Penye tulianza kwa kamera pia tunaweza malizia hapa ama tuhandle huko nje. So mko sawa, si ndio?
Tuko poa.
Mko poa?
Tuko sahihi sasa.
Eunice, uko sawa?
Mm. Lakini mi sitaki mwanaume wa kunipiga piga.
Mimi si mtu violent.
Mm. Muulize wewe unapenda kupiga piga wanawake? Kuna wale wanaume wanatumua uko sure wewe ni mzuri?
Achana na hao, tuko na mimi sasa. Mimi si
Sawa.
ni hivyo.
Guys maze. We, ni kumoto subscribe. Kama hapa ni Facebook, to follow, to follow. Kama ni TikTok, to follow Sentava Show. Kama ni YouTube, subscribe maze, subscribe. Nyuma ya kamera maze, search La Monarch TV hapo YouTube, Facebook, kila pahali, TikTok, follow maze, pia msubscribe pale.